Iko hapa na tumekuja kuzungumza na baadhi ya mashabiki akiwemo shabiki wa Young Africans, atajitambulisha kwa majina na atatuambia anatokea wapi. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh mwanangu.
Kwa majina mwanangu anatambulika kama nani hapa?
Ah, Kapango la ajabu.
Au sio?
Ya Kapango la ajabu.
Kapango la ajabu.
Yeah, of course.
Wewe ni unaishi maeneo haya
Mazingira fulani hivi town Magomeni.
Magomeni.
Yeah.
Okay, unaizungumziaje Yanga hii ambayo inaonekana kama gari sasa limewaka?
Ah, nafikiri kama ulivyosema Yanga gari shawaka. Umeona bwana? Ah, matarajio yetu sisi kuona tunatetea makombe yote ambayo tuliokuwa nayo. Nikiangalia mpinzani kule goli moja moja papatu papatu. Dakika za mwisho penalti. Dakika za mwisho ilikuwa nini jana?
Lakini jana haikuwa penalti mzee. Jana umefunga goli la Fieda ile Fabrice Ngoma Luamba.
Ah, Freda. Ndio jana. Lakini ukiangalia trend yake nyuma kama mechi 5 6 za nyuma kule, au sio bwana? Moja nani Dodoma Jiji penalti, au sio bwana? Pamba unajua wale watoto wale wa Pamba walirudisha goli ujue. Walirudisha goli. Refari sijui alifanya nini sielewi. Kwa trend hiyo msimu wa Robertinho nakumbuka? Walikuwa na trend fulani hiyo. Toka
Hata nyinyi mmewakuta hii, mlikuwa mnashinda moja moja, hatimaye yote mkaangusha.
hapana, kwa kipindi hicho tulikuwa tunashinda moja moja, kulikuwa kuna shida fulani upande wa benchi la ufundi. Umeona? Nao nafikiri mambo yasharekebishwa. Tunaona kuna kocha mwingine. Nafikiri kama nilivyokukumbusha kuna kipindi fulani kipindi cha Robertinho. Walikuwa na trend, tulikuwa tukiwaambia mna timu mbovu, walikuwa hawataki. Siku ya mtani wa siku ya nani ya game ya Simba na Yanga, nafikiri nakumbuka matokeo yalikuwaje.
Ilikuwaje?
Ilikuwa 5-1.
5-1.
Unakumbuka 5-1. Na tilipu hii jamaa 5 zingine zipo. Trend ni ile ile, bado timu yao ni ile ile.
Lakini wanasema hata kama ungeshinda 10 bado ligi wanaongoza wao.
Ligi wanaongoza. Basi tukutane mwisho wa msimu kama ligi si ligi wanaongoza.
Kana mwisho wa msimu.
Hapo isitoshe wale ni Simba umetulindia.
Wale ni Simba.
Simba ametulindia. Ili ukitaka wizi wasiingie na ndani mwako, ukiachana na mbwa, weka Simba mlangoni.
Weka Simba mlangoni.
Ah, waingie. Kwa hiyo mnajua katulindia nafasi.
Matumaini ya ubingwa msimu huu yako katika nafasi ipi kwenu?
Nafikiri sio ubingwa tu mmoja, nafikiri ni ubingwa kombe zote, makombe yote yani. Nafikiri tunatetea. Tunatetea bila shida.
Side Lomavic tayari sasa ni kama wachezaji wameanza kuingia katika profaili yake ile ambayo alikuwa akihitaji. Tunaona ile gusa achia twende kwao inawaathiri wengi kutoka katika 4G 4G na sasa hii leo tunavyozungumza ni 5G inafunga msimu kibabe. Hizi ni salamu kuelekea kwa nani?
Simba Sports.
Simba Sports.
Tutazichukua zile 4 4 ambazo tumewapiga watoto, je tumpige 8. Hapo shughuli itakuwa imeisha.
Itakuwa imeisha. Maana msimu huu wanasema hawakubali.
Simba. Msimu gani walikubali?
Msimu huu hawakubali.
Msimu upi walikubali?
Hawakukubali na msimu huu.
Hajawahi kukubali, tunawapiga kibishi.
Tunawapiga kibeshi.
Yeah, of course.
Lakini hamna mateso ya moja kwa moja ise.
Simba. Simba tulishazoea kuwatesa.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba Sports Club na wanachama kwa jumla?
Simba. Wajiandae kisaikolojia. Wajiandae kisaikolojia. Balaa bado liko pale pale. Nafikiri wewe mwenyewe unaelewa.
Nasema na wenyewe
Watani nani Yanga Afrika hatuna dogo juu, hatuna jambo dogo. Kazi kazi. Nafikiri mfano umeuona.
mfano tumeuona 5.
Kuna mtu kala 5G.
Lakini nasema timu mbovu ile ishapoteana ile.
Aishapoteana. Na wengine wale nyuma huko.
Wengine wamevaa GSM.
Hata moto namkaribisha azamini ligi.
Hata mo. Bwana, sasa mashabiki wa Young Africans hivi sasa wanapaswa kuingia kifua mbele katika kila mchezo ambao Yanga inashuka dimbani.
Kwa sasa ndugu wangu, kama ulivyosema, gari limefanyaje? Sio hapa tu. Kwanza wanakuibia tu siri. Tunafuzu robo finali. Kwa hizi mechi chache tulizobakia, zote tunaweza tunaziwin na tunafuzu. Amini maneno yangu yaweke.
Okay, unadhani labda Yanga wameweza kuwa bora maeneo yapi muhimu na Fountain Gate wameweza kuwa hafifu katika maeneo yapi imepelekea mpaka kuweza kupokea kichapo kizito cha mabao 5-0?
Quality brother, quality.
Quality ya wachezaji ndio imeamua mechi.
Ya quality, yeah, quality.
Kwa mfumo ambavyo unaonekana na Yanga, namna ambavyo wanacheza, split ya wachezaji, ukiangalia mchezaji mmoja mmoja kadri ambavyo wanacheza mpaka ambayo kipindi wamedrop walihitaji wachezaji zaidi ili kuhakikisha kuwa wanarudi katika ubora.
Da moto ni moto. Kama kuna sababu ya kuongeza mchezaji aje. Da moto ni moto.
Da moto ni moto.
Ndio manake.
Israel yuko wapi?
Israel utamwona muda sio mrefu.
Nasikia amefungiwa kusajili bwana. Madeni ni mengi.
Ngoja kwanza. Jamaa wale anaga roho mbaya. FIFA anaga roho mbaya. Ukiona hivyo ujue labda pengine pesa zimechelewa tu kufika.
Pesa zimechelewa.
Itakuwa zimechelewa tu. Nafikiri Yanga watakuwa washamaliza.
Okay, mimi nikutakie nikupongeze na mchezo na nikutakie mwendelezo bora wa mechi zinazofuatia, hususan tukizungumzia mechi ya TP Englebert Mazembe ambayo itapigwa tarehe 5 katika dimba la Benjamin Mkapa.
Mazembe atatusamehe.
Nawasamea.
5.
Wana majembe yao yamesharudi katika kikosi sasa.
5.
5.
Tuko hapa.
Tunafuzu mzee.
Tunafuzu. Tunafuzu.
Kitu gani kinakupa jeuri?
Ubora wa wachezaji na tayari usharudi. Gari limewaka.
Gari limewaka.
Gari limewaka.
Nini sasa kilifanya wachezaji mpaka kiwango kikadrop?
Kwa stori za ndani au sio bwana? Nilisikia kwamba Robert nini Gamondi, kocha Gamondi alikuwa anahusisha sana starehe vijana ni.
Pale
Starehe alikuwa anahusisha sana ni. Yaani walikuwa wanatoka toka out sana, msijue.
kaamua kusafiri na kwenda kutafuta kocha anayevaa suti sasa.
Kumbe anavaa suti.
Anavaa suti.
Sasa uko makini mwanangu eh?
Uko makini sana.
Anavaa suti siku hizi.
Okay, shukran sana na mimi nikutakie jioni njema na endelea kufuatilia Wasamalia TV popote ulipo, ingia YouTube kabonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele wa kwanza kabisa kuweza kuhabarika. Endelea hapo hapo na shikilia hapo hapo kwa vipindi vinavyofuata, tutazidi kupata maoni ya wadau wa mpira wa miguu wanaofuata. Endelea hapo hapo. Na nikiwa maeneo ya maduka mawili ni mwendelezo na niko na mshabiki wa Simba Sports Club atatueleza kile ambacho kimeonekana hii leo. Young Africans wameua nyoka, wamepiga kama wanaua mwizi bao 5-0. Wewe kwanza umeyapokea vipi matokeo haya na yamekupa uhalisia upi kuelekea katika michezo inayofuata na nafasi kwa ujumla ya ubingwa wa NBC Premier League msimu huu?
Sisi tunachotuangalia ni pointi tatu muhimu. Hao bwana, sisi tushampiga mtu 5 Simba, tushampiga mtu 4.
5 kwa ngapi? Wamepiga 5 lakini.
Tushampiga 5-2. Hao sio bwana.
Wao wamepiga 5 bila.
Ah, sawa, tushampiga mtu 4 4 mara 2 0. Hao sio bwana. Kinachotakiwa ni pointi tatu. Yeye anasema mwaka huu Mo karudi Bongo.
Mwaka huu
Simba ni bingwa.
Simba ni bingwa.
Ukimwona Yanga anatamba bingwa, Mo hayupo mjini, yuko Dubai. Mo karudi mjini.
Lakini tumeshuhudia aina ya umaliziaji wa nafasi kuwa hafifu. Tunawazungumzia masteka kama Leonel Ateba Mbida, Steven Desse Mukwala wanashindwa kutekeleza majukumu yao kwa asilimia 90 mpaka 95, kuweka, namaanisha kuweka mpira kwenye kamba. Hii unalizungumzia vipi ikiwepo dirisha la usajili sasa hivi liko wazi? Simba wanapaswa kuingia sokoni na kuongeza striking force mwingine.
Hapana, Simba ni nzuri. Mfumo wake, mfumo wa kocha ndio mzuri kwa sababu kila mchezaji atakiwa afunge goli. Kila mchezaji atakiwa afunge goli. Ukimtegemea forward moja, matokeo yake hata kama jana nimeona huyu Rupia huyu alishindwa kufunga goli sababu watu wote kwa mtegemea mmoja. Kwa hiyo mfumo wa kocha wetu wa Simba ni mfumo mzuri. Hakuna kutegemea mchezaji mmoja. Yeyote yule anakuweka tu. Yeyote yule Ateba, huyu Mukwala, yeyote anakuweka tu. Huyo mfumo wa kocha ndio mzuri.
Kwa hiyo unatoa rai gani sasa kwa watani wako Young Africans kuelekea katika michezo inayofuata?
Nikamwambia mwaka huu, yani wao kwa nafasi yao ni ya pili tu.
Nafasi yao ni ya pili.
Ni ya pili tu nakwambia.
Kama wamepiga mtu leo.
Hata kama mpige mtu 10. Ndio mimi naangalia mechi zangu mimi nashinda.
Wanasema alama tatu ziko kwako.
Nasema yuko tatu. Ah, hana kwangu achukue pointi yule. Hayupo Kayoko. Kayoko mpaka sasa hivi yuko wapi unajiuliza?
Kayoko.
Kayoko yuko mjini hapa.
Kayoko yupo mjini hapa. Yuko mjini hapa.
Sasa yule dawa yake iko jikoni.
Okay. Mwendelezo wa mingi kati ya mengi ambayo yameendelea kuchukua nafasi kubwa, watu wamekuwa wakidiscuss na kusema kuwa tayari pale kwa Che Fondoh Malone hawezi kuletwa beki mwikionekana. Wewe kama mdau wa Simba Sports Club na mshabiki kwa ujumla, unalizungumziaje hili au unatoa ushauri wa namna gani Simba wanapaswa kuingia sokoni na kuweza kutibu eneo lile ambalo limeonekana Che Malone kama kupoteza confidence?
Chema lole bwana, yale makosa ni ya kibinadamu tu.
Kwa sababu unaweza leo kaamka leo uko vizuri kikazi na leo kaamka vizuri uko vibaya. Che Malone ni mzuri tu. Akikana Karabu iko vizuri, akikana Mdu Hamza Lazaki iko vizuri tu. Kuteleza kupo.
Yanga wanafukuza mwizi kwa karibu zaidi. Hili hali wapi presha kuelekea katika michezo inayokuja na kutoa ubingwa kwa ujumla?
Yaani Yanga mwaka huu afanikiwi. Yaani Yanga ya mwaka huu afanikiwi kwa sababu ule ubaya ubwela umerudi mjini.
Bana, ukipiga hatua moja anapiga mbili.
Apige tu hanikuti. Yaani mimi namchani, mimi namchungulia tu kwa nyuma hivi. Yaani mimi hapa naongoza mwanzo mwisho.
Jana almanusura isa chupu chupu jana.
Nani yana? Nani sijakosa kosa mimi. Mpira nimepiga mwingi mimi. Nimewakosa kosa wao. Nipiga chuma la pili refa kakataa lile. Yaani mimi sasa hivi na Simba inacheza, unaangalia huko mpira huko unakula pilau, biriani, juisi kwa mbele. Muda wote magoli yanapatikana shaka.
Neno lako kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans kwa ujumla, mashabiki wa Simba Sports Club na wapenzi na wadau wa Simba, unalipi la kuambia hususa katika hali ya timu yao hivi sasa ilipo? Unalipi la kusema kuelekea katika michezo inayokuja, wafanye nini, waisapoti timu yao, waje viwanjani? Neno lako la mwisho na wito wako kwa ujumla.
Mimi naomba mashabiki wangu wa Simba Sports Club mnyama.
Mfalme wa mwituni.
Mfalme wa mituni, tuje sana viwanjani mwaka huu. Ni pointi tatu tu muhimu. Ni pointi tatu muhimu. Sisi mwaka huu sisi ndio mabingwa. Hakuna kutuzuia sisi. Ubaya ubwela unafanya kazi popote mpaka nje ya nchi huko. Mpaka champion hii kafu champion hapa tunapeleka ubaya ubwela tu.
Ubaya ubwela unafanya kazi sehemu yoyote mpaka Champions League. Mimi nikushukuru sana na shukrani sana kwa muda wako na ningeomba nipate story kwa wadau wengine wa soka. Nishukuru sana kwa muda wako. Bana Wasamalia TV tuko na Wesako kwa bako kwa ajili ya kuhakikisha kuwa kila kitu kinakwenda sawa. Ibn Sawia. Mambo yako.